Chama cha wanafamasia nchini tawi la Pwani kinapinga mswada wa marekebisho ya dawa za kulevya na dutu za kisaikolojia unaolenga kufanyia marekebisho sheria iliyopo nchini Kenya ili kutoruhusu kemikali za cathinone na cathine zinazopatikana katika zao la miraa kuainishwa kama haramu. Mswada huu unadai kutambuliwa kwa cathinone na cathine kama haramu kunalemaza soko la miraa nchini licha ya juhudi za serikali kuimarisha sekta hii, hoja wanaoipinga wanafamasia wakidai athari za kiafya zitakuwa mbaya zaidi. Ikumbukwe kwamba miezi ya hivi karibuni kumeshuhudiwa mvutano wa athari za muguka haswa Pwani, waliokuwa wakipinga muguka wakidai kemikali hizi ni hatari kwa afya ya binadamu.
Sisi hatuko hapa kuongea kuhusu miraa na muguka. Tuko hapa kuongea kuhusu hizi kemikali ambazo kwamba zinataka kuondolewa katika sheria ya mihadarati Kenya, kwamba hizi kemikali zinapatikana katika hii miti miwili, mti ya muguka na mti ya miraa.
Mswada.
Kwa hiyo zikiondolewa hizi kemikali na tayari hizi ni mihadarati kulingana na sheria, na si sheria ya Kenya tu, ni sheria ya kimataifa.
We, the Pharmaceutical Society of Kenya, strongly oppose this amendment, and we argue that it contradicts both the Kenyan Constitution and international conventions to which Kenya is a party.
Aidha, wameonyesha wasiwasi wao iwapo mswada huu utapitishwa, wakidai utatoa fursa hata kemikali hizi kuundwa katika maabara, hivyo kuzidisha athari zake kwa jamii.
Zikiondolewa hizi kemikali mbili, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia mihadarati kupitia njia nyingine ambazo kwamba ni njia za kufanyiwa synthetic, tunaziita synthetic cathinones, zile ambazo kwamba zinabuniwa katika maabara, ambazo kwamba zinaweza kuingia na ambazo zinaweza kuathiri akili za mwanadamu kwa vikali zaidi.
We highlight that removing these substances from the list of controlled substances could lead to an increased abuse and health-related issues, potentially necessitating more government and spending on more public health services.
Kwa upande mwingine, wanadai serikali itakuwa inakiuka katiba na kuhujumu sheria ya kimataifa ya kudhibiti kemikali hizi, sheria ambayo mwaka 2000 Kenya iliapa kudumisha.
Katiba ya Kenya inatambua mikataba ya kimataifa, na miongoni mwa mikataba ya kitaifa ambayo kwamba Kenya ilitia saini ni mkataba wa UN Convention on Control of Narcotics and Psychotropics in 1971. So Kenya ilitia signature mkataba huu katika mwaka wa 2000. Wakakubali kwamba watatii ile ambayo kwamba sheria ambazo kwamba zimewekwa katika kanuni kama ile. Kwa hiyo ikiwa hizi kemikali bado ziko katika kanuni kama ile, tunataka kumwauliza wale ambao kwamba wameweka mswada kama huu katika Senate, kitu gani kiliwajulisha kwamba haina athari ya kiafya ndio ikawafanya wao watake kuondoa, ama wanaangalia tu kimanufaa ya kiuchumi tu?
Zaidi ya hayo, wanasema ongezeko la kemikali za cathinone na cathine itapelekea ongezeko la idadi ya changamoto za afya ya akili haswa miongoni mwa vijana.
We emphasize the health risks associated with cathinone and cathine, hence miraa crop, which are internationally recognized as psychotropic substances that can negatively affect the mental health.
Itabidi sasa serikali ianze kutengeneza rehabilitation, ianze kujenga rehabilitation centers across the country ili kuanza kutibu watu ambao kwamba akili zao wamerukwa na akili.
Plus all the youngsters will be affected, and these youngsters are our future of the government. So if they are affected and if you are not going to protect them, it's a serious thing.
Nikiripotia Runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.